Majina naitwa mkaguzi msaidizi Edwin Kipimo, polisi kata ya Lumemo. Kwenye shule ambazo mimi nazisimamia kama polisi kata, kumekuwepo na shule moja ya Lumemo ambayo yenyewe ina mchanganyiko wa wanafunzi wenye mahitaji maalum, ambao wanafunzi hawa wanahitaji uangalizi wa karibu na ulinzi ambao ni maalum kama ilivyokuwa uhitaji wao. Watu wabaya wamekuwa wakitumia nafasi hiyo ya madhaifu yao kuwafanyia vitendo vya ukatili, wakiamini kwamba hawawezi kusema, hawawezi kutambuliwa au wanaweza wakapata na unyonge. Hivyo basi, katika kuhamasisha hilo, nimewataka wanafunzi ambao wanashirikiana na wanafunzi hao wenye mahitaji maalum kuwa nao karibu, kuwalinda na kuwasemea inapobidi, lakini pia kuwatolea taarifa endapo wanakuwa wanafanyiwa vitendo vya kikatili majumbani, mtaani na watu ambao sio waadilifu.
Kuwa nao karibu ili watu wabaya wasiteki nini advantage, sawa? Wasitumie fursa ya mtu kuwa na mapungufu fulani kumfanyia ukatili, sawa? Kwa hiyo tunawategemea ninyi na sisi hapa tuwalinde ndugu zetu, sawa? Nina imani kwamba wote waliopo hapa mnawalinda, sawa? Kwa hiyo mtu kama huyu mnafahamu, sawa, kwamba tunahitaji tuonee karibu, tusimtenge, sawa? Anapohitaji msaada tumpatie, sawa? Tuko pamoja? Ndio maana nikasema ni mwite hapa niwape elimu hiyo kwamba watu ambao wana mapungufu yoyote yale, sawa, ni ndugu zetu, tuishi nao, tuwe nao karibu, tuwafariji, sawa, na tuwalinde. Haya, kaa pale rafiki yangu.
Kwenye uchochoro anakupitisha. Siku nyingine anakupitisha kwenye uchochoro, siku nyingine anakuambia pikipiki imekwama, sawa? Baada ya hapo unaanza kushawishika, anaanza kukukumbusha vile vitu ambavyo anakupa. Si unajua mimi nakubeba bure kila siku. Wewe mzazi wako ana uwezo wa kukubeba kila siku. Sasa leo tunafanyaje? Anaanza kukushawishi we mzuri, anakushikashika maeneo mbalimbali. Maeneo gani hatarishi anakushika? Kwenye maziwa, mwingine maziwa tu wewe, sehemu za siri, Anaanza kukushawishi, baadaye akiangalia kulia na kushoto anafanyaje? Anakupiga ngwara, unaanguka chini, anafanya ya kwake. Unajua kinachoenda kufanyika pale?
Ndio.
Anakufanyia ukatili wa nini?
Ngono jembe.
Anakufanyia ukatili wa kingono.
Niwaombe wale watoto wa kike wale ambao mnaishi na babu zenu. Mababu wana tabia, wengine babu wengine hawana tabia nzuri. Kuna mababu wakiwa na binti wa kike, mjukuu wangu njoo, njoo, anakushika, si ndio? Umekuwa mjukuu wangu, umekuwa, na wewe unacheka, usicheke, sawa? Usicheke, mkemee babu, mwambie babu, hiyo tabia sio nzuri. Kwa nini unishike sehemu ya maungo yangu? Sawa? Unapaswa utoe nini? Taarifa. Usifurahie kitu ambacho mtu anakufanyia, sawa? Tumeelewana? Kwa hiyo ukifanyiwa vitendo vya ukatili usikae kimya, unapaswa utoe taarifa. Na si hivyo tu, kama kuna rafiki yako mwingine ambaye amefungiwa ndani anafanyiwa vitendo vya ukatili, uje utoe taarifa polisi au kwa mwalimu. Tumeelewana? Kuna moto, chini kuna moto, chini kuna moto, chini kuna moto. Kanyaga wakatili, kanyaga wakatili, kanyaga wakatili, kanyaga watoro, kanyaga watoro, kanyaga watoro, wacheza vigodoro, wacheza vigodoro, kanyaga wakatili, kanyaga watoro, kanyaga.